Uko vizuri kabisa.
Ah, niko vizuri.
Wananchi wamezindua jezi mnyama Simba, inasemekana jezi zimevuja GB64. Wengi wanasema kama jezi ndo zile, maneno ni mengi kweli kweli. Kwako umelionaje hili?
Unajua uzuri wa bosi wetu ni mtu muwazi, huwa akisikia kitu akai kimya. Sawa, ehe, watu tushaongea naye, tushamweleza, umeona kilichotokea, sawa eh? Kapruvu kwa mdomo wake mwenyewe kwamba hakuna kitu kama hicho. Tena amefanya kuleta hayo matambala. Kama utaiona hiyo mitambala, bakozi yake ukiswap, umeelewa eh? Inaenda inakupa neno dia dola, njoo uchukue milioni 1 ofisini. Umeelewa? Jayrutty mwenyewe. Kwa hiyo hakuna jezi ya Simba pale.
Nasema wapi hayo maneno JB?
Hayo maneno ipo,
Mbona wengi hatujayaona GB64?
hujayaona? Ngoja nikuonyeshe. Unajua sisi tunakwenda na vitendo, sisi sio watu wa bla bla.
Jayrutty mwenyewe kasema.
Jayrutty mwenyewe. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho, wana Simba wasiwe na wasiwasi, umeelewa? Jezi yao haijavuja, na kama huyo mtu angeweza kuvujisha jezi ya Simba, sawa eh? Soma huyu mwenyekiti wa Dodoma alikuwa ana chat naye na Jayrutty, tawi la Dodoma.
Anauliza na kwamba vipi kuhusu jezi inayovuja bosi, watu hatupumui mtaani. Jayrutty akasema kwamba kagua hilo tambara, ukikuta lina barcode njoo ofisini kwetu, njoo ofisini kwetu uokote milioni 1.
Umeelewa eh? Huyo ni Jayrutty mwenyewe, umeelewa? Na ukiingia kwenye Instagram official_GB64, umeelewa bwana? Official_GB64 utaona nini nilichokiongea pale. Nadhani umeingia kwenye Instagram yangu, umeona nimeongea nini. Kwa watu wa Simba watulie, wasubirie tarehe 27 ndo ataiona jezi yao. Hivi huyo mtu anayeweza kuvujisha jezi, kwa nini asivujishe jezi za pre-season? Umeelewa? Mpaka Simba inafikia siku ya kutambulisha wachezaji, jezi za pre-season tumefanya kuziona kwenye miili ya wachezaji. Ndio akaja Jayrutty akafanya nini? Akaziweka. Yaani pale alikuwa anachukua mazoezi ya kuonyesha, alikuwa anawaonyesha mashabiki wa Simba na Watanzania na watu wa mpira duniani kwa ujumla kwamba kitu changu mimi hakivuji. Yule ni mwaya, mwaya ni msomi. Umeelewa? Na hakuna mwaya mjinga, na kitu cha mwaya huwa hakivuji. Si umeelewa? Kwa hiyo jezi ya Simba iko salama. Huyo mtu aliyovujisha ile jezi, kama angekuwa anaweza kuvujisha, angeanza kuvujisha jezi za pre-season. Hatuwezi kutengeneza jezi bora za pre-season alafu jezi za msimu ziwe zile. Si umeelewa eh? Yaani I swear to God, kama jezi ya Simba itakuwa ndo ile, njoo Karume uchukue milioni yani. Nakwambia njoo Karume uchukue milioni. Kama jezi ndo zile, kama alivyosema Jayrutty, kama jezi ya Simba ndo ile, waende ofisini wakachukue milioni. Na kwangu waje hapa Karume wachukue milioni. Jezi za Simba ni bora mno, yani za msimu huu. Hii ni kutaka kuharibiana biashara. Umeelewa? Na siku zote watu wa mpira mimi nilishawaambia, uadui sasa hivi umekuwa mkubwa kwenye Simba na Yanga. Hakuna utani wa jadi, ila sasa hivi kuna uadui kwenye mpira. Si umeelewa? Brandi za biashara sasa hivi zinapambana. Kwa hiyo wanataka kuharibiana brand yani ya biashara, lakini mwisho wa siku sawa, tunaupeleka wapi mpira wa nini? Mpira wa Tanzania. Toa jezi yako quality, wauzie watu wako. Umeelewa? Lakini leo mtu anaacha kuibrand jezi yake, anaanza kusema jezi za Simba, anaingia kwenye brand ya jezi ya Simba. Jezi za Simba matambala, si manini, si manini, si madekiwa anaziita. Vitu kibao. Umeelewa bwana? Akija akijibiwa wao ndo wanakuja juu. We unaanza, ukianza si tunamaliza. Si umeelewa? Lakini kikubwa hakuna jezi ya Simba iliyovuja. Jezi ya Simba itaonekana tarehe 27. Ndio jezi ya Simba itafanya nini? Itaonekana. Kwa hiyo wanaoendelea na pre-order waendelee na pre-order. Hakuna jezi ya Simba iliyovuja. Jezi ya Simba ni ile ile. Na kama sio, nenda kachukue lako. Yaani ukiona jezi ushalipia, alafu jezi ndo ile imezinduliwa tarehe 1, wewe usiende kuchukua mzigo, nenda kachukue lako. Umeelewa? Ndio nakwambia mimi nina uhakika na kitu ninachokiongea. Jezi ya Simba ni bora mno. Yaani ni mara mbili ya ile jezi ya pre-season. Sasa wewe pata picha. Nilishakwambia ile ni nini? Ni gauni ya send off ya mtoto wa kike siku ya Alhamisi. Ile jezi ya pre-season mimi naifananisha na nini? Na gauni anayovaa mtoto wa kike ambaye anayekwenda kuolewa. Si umeelewa? Sasa je, kama gauni lina ubora kiasi kile, Hivi unavyofikiria hilo shela la siku ya harusi litakuwaje? Si umeelewa? Sasa wewe yani bibi harusi kabla hajaolewa kwenye send off avalishwe gauni bora, alafu siku anaenda kuolewa avalishwe gauni yani ambalo sio bora. Hivi inawezekana hii? Si umeelewa? Kwa hiyo Jayrutty ni mtu makini, Jayrutty ni mtu ambaye mwenye akili timamu. Hawezi kufanya vitu vya kijinga namna ile. Kwanza naambia watu wa Simba, mimi nawaonyesha kwamba jezi ya Simba sawa. Ukitaka kugundua zile ni fake, ni uongo, angalia nyuma. Jezi ya Simba sasa hivi haina ramani ya Afrika huku nyuma kwenye Mo Foundation. Yale majezi si yana ramani ya Afrika huku nyuma. Si tushatoka huko, sasa hivi kuna kibox kidogo dogo, Mo Foundation kidogo kiko huku nyuma. Hakuna ramani ya Afrika na mkono ule, hakuna kwenye jezi ya Simba.
Hii ambayo imekuja imeonekanaje?
Ina nani? Ina ramani ya Afrika huku nyuma.
Na bako tumeiona kwenye hizi
Umeelewa? Bako haina. Umeelewa?
ambazo zimevuja hakuna bako.
Haina bako ya Diadora. Si umeelewa? Jezi ya Simba ina bako ya Diadora ambayo kiswapu inakupa neno Diadora Italy. Hii ndio original ya nini? Ya Jayrutty.
Kwa katika zile ambazo zinasemekana kwamba zimevuja ndio jezi za mnyama, hujaona bako.
Hakuna bako mle. Hakuna bako, na huku nyuma huku wao wameweka ramani ya Afrika. Ndio ujue kwamba wamefichwa, hakuna kilichovuja nyuma huku. Umeelewa? Sisi tumeweka kibox. Wao wameenda kuweka ramani ya nini? Ramani ya Afrika.
Unadhani hao ambao wamevujisha hii jezi ya mnyama wakisema kwamba ni ya mnyama Simba, wana lengo gani hasa kwa mtazamo wako?
Hii ni mbinu ya kuzima propaganda za jezi zao. Jezi zao haziuziki. Umeelewa? Hazina ubora. Umeelewa? Yaani baada ya watu waache kudiskasi, sawa, ubora wa jezi zao, waanze kuzungumzia swala la jezi ya nini ya Simba. Si umeelewa? Kwa sababu kama wangekuwa na akili timamu, jezi zao zingekuwa bora, wasingeleta hii nini? Hii propaganda. Kwa sababu wameona jezi zao zishakataliwa mtandaoni. Mpaka baadhi ya wanayanga wenyewe wanakuambia mwaka huu tumefanya nini? Tumechemka. Umeelewa? Sasa ili kuzima hili ndo akaleta propaganda. Yaani watu waendelee kufanya biashara, waendelee kuzinunua jezi zao, kwamba jezi za Simba mbona mbovu? Kwa sababu Yanga na Simba walivyo. Yaani mmoja akifungwa anataka na mwenzie afungwe, mmoja akikosea anataka na mwenzie afanye nini? Akosee. Ili wakae nini katika hali ya usawa. Sasa hawa wameshachemka kwenye jezi. Kwa hiyo ili sasa mashabiki wao na wanachama wao waendelee kununua jezi, wazione jezi zao bora, kwa hiyo waiponde jezi ya Simba. Hii ni mbinu tu ya kibiashara wametumia. Lakini jezi za Simba kiuhalisia itakuwa mwisho tarehe 27, maneno yote atafanya nini? Yatanyamaza.
Tarehe 27 ukweli unakwenda.
Yaani ukweli unaenda kujulikana saa 1 ile. Chuma kikali moto kikiwa ndani ya mtandao sasa. Tukiwepo ndani ya Superdome, pale ndipo utakapopata uhalisia wa jezi ya Simba na biashara ya mtu fulani itakuwa imefanya nini? Imestop.
GBC ndio umeweka ahadi hapa, ikiwa kwamba ndo jezi ile ya mnyama Simba watu waje hapo wachukue milioni 1. Mara mwisho uliweka ahadi ya kupigwa fimbo za kichwa, mashabiki wa Young Africans walikuja hapa.
Walikuja swalienda kulipwa milioni 1 na bosi wangu wa Mafia Boxing.
Na hii
Walilipwa milioni 1. Lakini na mimi nilikuwa ninafahamu kama ile tunawatia chaka, sisi tulikuwa tunawatia chaka ili wapate tuwa pressurize wapate kumchukua Conte, kwa sababu namba 6 ni mchezaji muhimu, ili wapotee, na kweli wamepotea. Lakini kwenye jezi mimi boss, si nimekuonyesha hapa. Kwa hiyo na Jayrutty naye anaongopa. Huyo si Jayrutty au ni nani huyo? Si Jayrutty huyo. Na pale nilipo wakati nawaambia wana Simba kwamba hii sio jezi ya nini? Sio jezi halisi ya Simba, jezi ya Simba haijavuja. Niko kwenye ofisi za nani? Niko kwenye ofisi za Jayrutty. Sasa mimi nitakuwa mpumbavu, yani nikiona mimi kitu mimi nimekiona hivi. Sema mimi nina kifua na nina hii. Siwezi nikaonyesha hicho kitu. Watakwenda kuiona tarehe 27, lakini mimi jezi naijua. Jezi ya Simba sio ile. Jezi ya Simba mistari imeshuka chini.
kwa hiyo unasema kwamba wale ambao wanasema ile ndo jezi, wewe unasema sio. Ikitokea ile waje wafanyaje? Wachukue milioni.
Waje kuchukua milioni 1 hapa ofisini Karume. Umeelewa?
Waje mashabiki wa Simba wa Yanga.
Waje mashabiki wa Simba. Kwani Yanga inawahusu nini jezi yao?
Hapo
Mashabiki wa Simba waje kuchukua milioni 1.
sio
Hakuna jezi ya nani, jezi ya Simba pale. Hakuna jezi ya Simba pale.
Sawa. Bwana GBC 8 tunaona mnyama Simba sasa anakwenda kuelekea Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9 na uzinduzi safari hii unakwenda Iringa Mafinga. Msimu uliopita mlianzia Morogoro, safari hii Iringa. Unawaambia nini wana Iringa?
Wanainga watusubiri. Watusubiri, tunakuja. Watu wote mainfluencer wa Simba wote tunakuja. Tunakuja na baba la wasemaji barani Afrika, Ahmed Ally, chuma cha pua, chuma cha Kijerumani.
Anaitwa nani?
Baba la wasemaji. Yes, anajiita mwenyekiti. Sasa baba la wasemaji maana mpaka mwenyekiti kazaliwa na baba. Lile ndo baba la wasemaji. Zela mbinu nyingi Ahmed Ally. Alafu ni mtu mwenye busara. Sinaona leo Ahmed Ally. Sisi tunafanya kumjibu tu Ally Kamwe kile alichoongea. Watu wa Simba ni watu wa busara. Hatutaki kuharibu biashara za watu. Na ndio maana hata jana mimi nilivyoongea nikawaambia watu wa Yanga, nunueni jezi zenu ndio za kwenu. Lakini kama mwandishi kaniuliza ubora jezi za mwaka huu na mwaka jana unazifananishaje? Jezi za mwaka jana zilikuwa bora kuliko za mwaka huu za Yanga. Sasa nitasema nini kama za mwaka jana zilikuwa bora kuliko hizi? Na nimetoa evidence za mwaka jana ziligombaniwa kutokana na ubora wake. Za mwaka huu kwa nini wao wenyewe tu wamerudi nyuma? Kulikuwa kweupe jana Jangwani. Na ndio maana Ahmed Ally hataki kuzungumzia swala jezi za nini za Yanga. Lakini Ally Kamwe jana aliongea nini kuhusu jezi za Simba? Sikaziita madekio. Kaziona wapi? Sasa ili kuonyesha ndio ujue kwamba ile propaganda ilipangwa kabla ya. Baada ya kuongea yale ndio baadaye usiku akafanya nini? Wakaposti zile nini? Yale matambaa yao ya deki kama anavyoita bosi wangu Jairut. Umeelewa? Lakini kiuhalisia jezi ya Simba ivuji. Wanailinga watusubiri, tunakuja. Tena tukiwa tumeshazivaa jezi za nini? Jezi bora za Simba. Msimu huu Jayrutty ametuheshimisha na bado ataendelea kutufanya nini? Kutuheshimisha. Kwa hiyo wanailinga wajiandae, tunakuja.
Unakwenda naona kwenda jinsi na
Nakwenda sasa, nisiende vipi sasa? Yaani wewe kuna shughuli ya Mzalamu anatoa mtoto wake afu baba mtu asiwe, baba Imwali asiwepo. Baba mzazi wa mtoto ambaye anaenda kutolewa na ngoma kwa sisi Wazalamu anaitwa baba Imwali. Mama anaitwa mama Imwali. Sasa baba Imwali anakosaje kwenye ngoma ya mwanawe? Lazima niende shehe. Na watu wa Simba wakitaka kugundua kwamba zile ni mbinu za kibiashara, wanataka wazoofishe uzinduzi wa Simba. Wao wameshindwa kuarrange uzinduzi. Nani angeenda kwa aina ile ya jezi? Nani angetoa 250,000? Hivi mfano zile jezi za Yanga kwa jana zile, kwenda kununua tu mtu atoe hela achukue jezi yake, hali ndio ile. Hivyo angeweka kiingilio 200,000, angeingia nani? Sasa ili kuzoofisha biashara ya Simba, washaona kwao wamefeli. Wazoofishe sasa biashara ya Simba na bosi wake wa jezi katika ule uzinduzi. Ndo akaamua kuleta hizi propaganda, watu wagaili kwenda wapi? Hawajui kama tiketi zishaisha tayari na watu wanaendelea kuzimalizia. Si umeelewa? Lakini Superdome tarehe 27 itakuwa ni full house. Watu wote tunakwenda kuelekea wapi? Kuelekea kwenye uzinduzi wa jezi za nini? Za Simba. Ili waondoe ile nguvu ya ule uzinduzi. Ndio kwa nini? Na hisia za kipropaganda. Lakini sio mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ni welevu, wana akili timamu. Umeelewa? Hakuna mwana Simba anaweza akavujisha jezi ya nini? Jezi ya Simba. Kwanza wamezipata wapi? Mizigo imefungwa. Wewe umeipata wapi hiyo jezi ya Simba?
Hawa inaonekana wana nia mbaya.
Jezi watu waliolipa mabilioni ya fedha mpaka sasa hivi hawajapewa jezi. Wewe jezi ya kuvujisha umeitoa wapi? Wapi umeitoa hiyo jezi? Yaani hapo ndo mtu atakuwa vitu vingine, yani wewe mwenyewe maliza mwenyewe kwenye serikali yako ya kichwa kwamba hichi hakiwezekani, sio unaanza kupata moto. Wao wamezitoa wapi jezi? Na wakati jezi watu waliolipa hela bado hawajapata jezi. Mimi wangevujisha ile jezi kesho tarehe 26 kuelekea 27 au tarehe 27, hapo ningesema kweli. Umeelewa? Lakini sio kwa jana. Ni kitu ambacho unaona kabisa ni propaganda imetengenezwa katika kuharibu jezi ya nini? Jezi ya Simba. Lakini I'm sure jezi za Simba bado ziko katika mikono salama ya Jayrutty mwenyewe.
Bwana Jibi, nataka turudi hapa. Simba Day inakwenda kuzinduliwa Iringa. Matukio yamepangwa kwa ukubwa wake na Simba kama mlivyo desturi yenu, hamnaga jambo dogo. Mmejiandaje kwenda Simba Day?
Simba Day sisi kama kawaida kila msimu unaokuja basi Simba Day inakuwa na utofauti. Sawa, matukio yanakuwa ni yale yale, sema maandalizi yanakuwa ni tofauti na kuna vitu vinafanya nini? Vinaongezeka kila uchao na ndio maana inazidi kunoga. Si umeelewa? Simba Day ya mwaka jana itakuwa tofauti na mwaka juzi, itakuwa tofauti na yani kila inavyozidi kurudi nyuma inapungua. Kila inavyozidi kwenda mbele Simba Day inazidi kufanya nini? Kuongezeka ubora. Kwa hiyo msimu huu tumeongeza ubora na ndio maana umeona nyingi zilikuwa zina hamasa zinaanzia hapa hapa Dar es Salaam, lakini hii tumeamua kwenda wapi? Tumeamua kwenda Iringa, na tukifika kule matokeo ni yale yale, charity, tutaenda kwenye vituo vya watoto yatima, watu watatoa damu Iringa, watu watafanya kila kitu. Si umeelewa eh? Lakini kiuhalisia maandalizi ya Simba Day ya msimu huu tofauti na mwaka jana. Mwaka huu itakuwa bora zaidi. Alafu mwaka huu sasa imeambatana na udhamini mkubwa. Umeelewa bwana eh? Udhamini mkubwa na utengenezaji wa jezi mkubwa, sawa eh? Wadhamini wakubwa mpaka Betway Sawa, eh? Naye anahusika ndani ya nini? Ndani ya Simba Day. Kwa moja kwa moja unaona kabisa Simba Day ya msimu huu itakuwa ni kubwa, na ndio maana kuna karibuni siku 11 kuanzia tarehe 30, siku 11 kuelekea kwenye nini? Kwenye Simba Day. Lakini nyuma tulikuwa tunafanya siku 5, 6, 7. Lakini sasa hivi ni siku 11. Ina maana kuelekea kwenye kilele cha nini? Cha Simba Day. Kwa hiyo sasa hivi tutatoka, tutakwenda zetu Iringa, tutamaliza wilaya zote za Iringa, atazinduliwa matawi ya Iringa, umoja utaimarishwa wa matawi, vitafanyika shughuli mbalimbali zote za nini? Za Simba. Afu then tutarudi Dar es Salaam na kuangalia mikoa mingine na mambo mengine kuelekea kwenye nini? Kwenye Simba Day. Lakini Simba Day ya msimu huu itakuwa bora kuliko Simba Day ya mwaka jana na misimu yote nyuma iliyofanya nini? Iliyopita.
Kuondoka na gari zaidi ya 10. Msemaji Ahmed Ally amezungumza ile kusema kwamba msafara zaidi ya magari 10 utatoka Dar es Salaam na kwenda Iringa. Wanasimba ni kama hamna jambo dogo, mmepania kweli kweli kukiwasha kule Iringa. Unawaambia nini watu wa Iringa?
Watu wa Iringa wanatakiwa tusubiri kwa sababu katika gari 10 moja atakuwa ya waandishi wa habari. Tunawapenda sana waandishi wa habari kwa sababu wao ndio kila kitu. Watakuwa na gari yao, hawabuguziwi, hawaguswi. Si umeelewa eh? Gari moja itakuwa ya viongozi, afu gari 8 zitakuwa za mashabiki. Shabiki yoyote anayohitaji kwenda Iringa, fuata taratibu, njoo. Umeelewa bwana, ujiandikishe, umeelewa, ila andaa pocket money yako kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya nini? Ya maradhi. Lakini swala la usafiri limegharamiwa na nini? Na Simba Sports Club. Nauli si unaifahamu Iringa? Dar es Salaam to Iringa. Nauli ndefu karibuni laki hapo. Laki na, umeelewa eh? Kwa hiyo klabu inalipa. Sasa piga mahesabu, gari 8, kila gari ibebe watu 30 30 tu. Gari 8 na maana watu 200 na upumbavu. Hebu zidisha kwa mara laki moja, laki moja ni shilingi ngapi? Ndio ujue kwamba Simba ni timu ya kawaida. Na ukikuta tatizo lolote utoachwa. Uongozi wa Simba utakufanya nini? Utakushughulikia vizuri tu. Kwa hiyo watu wa Iringa wajiandae katika kupokea ugeni mkubwa, ugeni wa watu maarufu, watu ambao ulikuwa unawasikia tu kwenye mitandao, unawaona kwenye mitandao, sasa unakuja kukutana nao live. GB 64 ndani ya nyumba, Mzalamu ndani ya nyumba, Kisugu ndani ya nyumba, pasi milioni, mzee wa pasi nyingi nyingi, mchungaji Zela upako utaliona siku hiyo, mzee wa saruti K Mzwanda, wote utaenda kuwaona siku hiyo. Kwa ujiandae kukutana na watu wako, watu wanaoipambania Simba kila siku.
Mwamba umejiandaa lakini kwenda na baridi ile.
Mimi nimejiandaa, mimi nimejiandaa. Kule bwana unatakiwa ubebe sweta kwa sababu mimi naifahamu Iringa vizuri. Ubebe sweta lako. Usije ukajidanganya na joto lako la Dar es Salaam hili ukaondoka bana kitisheti chako au na kifulana chako hapo. Utaadhirika kule. Unatakiwa na bei ya kule ya masweta na majaketi kule bei yake ni kubwa. Kwa hiyo njoo Karume hapa ununue sweta lako au jaketi lako ili uweze kufanya nini? Kwenda hiyo katika hiyo safari ili uweze kupambana na baridi la Makambako.
Kwa maana kuelekea sasa Simba Day yenyewe hitimisho. Wengi wanatamani sana kuona wachezaji wengi, lakini nataka kukujua kwa upande wako ni nani hasa ambaye unatamani kumuona siku ya Simba Day?
Wachezaji wa kuwaona ni wengi. Wachezaji wa Simba wote wanatia hamu. Kuna Soa, kuna Bajaber, kuna Neo Maema. Umeelewa bwana? Juzi niliona kuna test moja alifanya, kuna chopping moja alipiga. Yaani kampelekea pale pale alipo nani? Alipo Black Lion. Alafu Black Lion akaenda akadive. Yule Neo Maema anajua bwana. Yaani pasi yake haipotei, cross yake haipotei. Pale pale ukinyosha kidole inafika hapo hapo. Yaani yule ana tofauti na Jose Luis Miquissone. Yaani Miquissone amerudi, yule mtu ana hatari. Ana hatari. Kile chuma kimeshuka. Kwa hiyo tunahitaji kuwaona wachezaji wetu wote. Sisi hatubagui mchezaji, wachezaji wote ni wa Simba. Kwa kila mchezaji tunahamu naye kumuona. Ila kuna vyuma vile havijatangazwa vitaonekana siku hiyo, siku ya Simba Day. Surprise.
Surprise. Bwana huwa anasema ya kwamba unasema ya kwamba tunacheka kwa dharau. Mnakwenda Iringa, wala wa mikoa mingine mnawaambia nini kuelekea Simba Day?
Wanatakiwa wajipange na waje. Sawa Dodoma, mwenyekiti wa tawi la Dodoma nimeona mkeka wao, niko kwenye grupu lao nimeona mkeka wao. Watu washafikia karibuni 40 sasa hivi. Washajiandikisha na mkeka wao upo hadharani sasa hivi. Watu wanakuja. Kwa hiyo Morogoro wapi wapi, mikoa ya karibu Dodoma wapi, mnatakiwa Arusha, Mwanza kote, Bukoba, Kigoma, wote tunatakiwa tuanze kutoka mdogo mdogo tuje tuelekee nini? Dar es Salaam kwenye ufunguzi wa Simba Day. Na ile mikoa ya karibu karibu pale Iringa, hem tusogee Morogoro, tusogee Mlimba yote ile, Kisaki wapi wapi, wote tunataka Kilosa wapi, twendeni Iringa. Mbeya, watu wa Mbeya wajivute, umeelewa bwana, wasogee pale Liunga, Njoni, umeelewa bwana, wote wanatakiwa tusogee ndani ya nini, Tunduma, tusogee Katika mji wa nini? Mji wa Iringa, tuje kuisupport nini? Kuisupport Iringa katika kuelekea kwenye nini? Kwenye ufunguzi wa hamasa katika Simba Day.
Wengi watajiuliza, tumalize na hili hapa, lakini sidhani kama utakuwa na jibu sahihi. Kwa nini Iringa na sio mkoa mwingine?
Hii mara nyingi huwa tuna sasa tulienda mwaka jana, tulienda Morogoro, si ndio? Tukaenda Kilimanjaro kama unakumbuka. Kwa hiyo mkoa mmoja mmoja utaguswa. Bado hamasa ni nyingi. Kuna hamasa za kimataifa, bado mikoa yote itaguswa, wala wasiwe na wasiwasi. Wala wasiwe na wasiwasi. Lakini msimu huu tumeamua tuanzie Iringa.
Shukrani sana Jimmy.
Asante sana.